Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello, my people. Thank you for your wonderful greetings, wonderful ai, nitaziita nini jameni? Wonderful response to each and every one of you. Mmekuwa mkiwa positive sana to this channel, to me and my family. We appreciate a lot for being true fans ama true people. Kitu cha kwanza ningetaka kusema nimeiba nafasi kidogo tu, nimekimbia kutoka hospitalini mpaka hapa. Nilikuwa nimesema na spend na nani na Bwana Ayubu kwa sababu ali request hivyo, alisema nisiende. Sasa tumespend naye pale kidogo, nikasikia nimepigiwa simu na Ayubu bwana nani Boniface. Sijui alisema nini, kwa sababu mi the last time nilimwacha ndani na nikaacha kama makarao wamesema they are doing their job. Unajua mimi sipendangi kuinteract with our cops, lakini kwa hiyo sababu ya venye nimetaja tu macops, wacha nishukuru sana all the unit, all the forces of our country manze, more especially to the DCI officers wenye tunashirikiananga na wao, wenye wanakuanga very supportive to this channel, very true manze. I appreciate to you all, starting with Mr. Kiprono na wengine wengi ambao wakisikia tu kuna shida kwa True K wanafikanga hapa mbio. Pia niko na inspector anaitwa Hassan. Karibu, nimekushukuru sana ndugu yangu mahali kuwa kwa station yako na your officers. Asante sana. Yeah, so the reason as to why nimerekodi video ni kwa sababu Mr. Boniface amenipigia simu akasema anataka kuniona. Sijui ndio ametoka huko, sijui alitoka saa ngapi, sijauliza, but najua Kiprono akifika hapa atanipatia details zote kwa sababu yeye ndo amechukua hii kesi, ndo anaishughulikia. So ameniharakisha sana and I thought nitampata hapa kwa ofisi nje kwa sababu siku nyingi nampatanga hapo nje, nawapatanga hapo nje, mimi si yeye napatanga, nawapatanga hapo nje. Sorry. Fikiri ndio.
Karibu.
Mr. Boni, karibu sana.
Yes. Yes.
Unasema namna gani? Eh?
Maisha yangu man, umeanza kuimaliza.
Nani anamaliza, mimi ama wewe? Ni aje? Vipi?
Vipi, si umeniacha ndani ndugu yangu?
Eh.
Huko. Nikiteseka huko.
Mimi nimekuacha kweli? Mimi nimekuacha jameni?
Hii mambo yote tulianza. Hebu imagine I was very diplomatic. Nikakuja kwako wakati mlinipigia simu. Ningesema niko na mashughuli zangu za kufanya. Nikatae hii mikutano yenu yote. Yes. For all my diplomacy, hii mambo yote unaona imenipata. Eh? Mambo yote imenipata.
Mimi first of all, I was kind of busy place nilikuwa na I don't think kama kuna kitu
My friend.
Okay, niambie ni nini umeniitia ndugu yangu? Kwa sababu siko hapa kwa ofisi, I was busy with something else. Na nafikiri ni vizuri sana ukae huko kwanza ujue ni venye kuna kaanga, uache kushinda ukidharau watu ukiwaita maskini.
Haya, wacha nikuambie kitu moja. Kuita watu maskini ni kitu mbaya. Na nimekuja kugundua hii maisha, we need God. Not only about money. Yeah. Nisingekuwa nikiitana maskini, mimi sihusiki kwa mambo ya Ayubu. Mambo ya Ayubu tuliachania nayo hapa.
Nani ataprove hiyo?
I can say it by myself. Na hata Ayubu ukimtoa huko, utamu, you will examine that man alone. Mkiwa wawili. Mfanye kitu inaitwa personal interrogation. Umusikie kama mimi nahusika mahali popote. Mimi sihusiki hata kidogo.
Okay.
Maneno yangu ndio inanihusisha.
Okay.
Wala I'm innocent before God. Hiyo ni mikono yangu nainua mbele ya Mungu. I'm innocent. Mimi sihusiki na Ayubu. Na Ayubu hii ni maisha yake, anatry kubuild maisha yake.
Okay.
Na wakati nilijua huyu jamaa watoto ni wake, nilimpa wakati na nafasi ya aende apate kazi, afanyie watoto wake kazi na afanye kazi, apate pesa alishe watoto wake.
Unaona? Na bibi yake hata mimi siyuko naye. Kwa hivyo bibi yake na mama yake ndo wanajua mambo ya wazazi. Kwa hivyo nimekuja hapa unisafishie jina yangu. Mimi sina lawama. Tafadhali, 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 tafadhali. Nilitumia heshima, ndugu yangu. Wakati ulinipigia simu, nikakuja kwa ofisi yako.
Okay.
You should even respect, you should regard that respect I paid to you. You called me, then I came to your office. Unaona?
Okay, wacha kwanza, nilikuwa na reply message, nilikuwa naona nimepigiwa simu nyingi hapa kwa sababu ya hii kesi yenu. Unaona? But I love to cut them ili nikujibu. Acha niweke simu kando. Bwana,
tusaidiane kama wanaume bwana.
Bwana Boniface. First of all, nimesikia ukisema nilikupigia simu. Unaweza niambia nilikupigia simu lini? Exactly. Kwa sababu wewe ndo ulikuja mara ya kwanza hapo ukisema, ukiclaim Ruth ni mke wako. Kumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Kama nisije nikawa mimi ndo nakupeleka vibaya.
Nakumbuka. Mahali bibi yako anapelekwa hivi lazima uinvent hapo. Lazima ukuje kujua ni nini shida. Wakati nilitaka kuhepa hepa, bibi yangu akaniconvince tukuje tumalize maneno.
Sasa nikuulize, was she your wife or Ayubu's wife?
Kusema ukweli ni Ayubu's wife.
Na wewe uli intervene kama nani?
I've just come to know later. Yes.
Kwani walikufanya nini macho? Unaona?
Si macho bana, ile kufinywa nimefinywa huko, kwa kufinywa huko nafinywa huko bwana.
Wanakufinya?
Wananifinya.
Wewe ukae kama umefinywa wewe, acha kutudanganya.
Usiongeze mzaha ndugu yangu.
Si mzaha.
Usiongeze mzaha bwana.
Si umeshika
Ukiona mwanaume anamwaga machozi, hiyo machozi yangu ndugu yangu siku moja utalipa.
Mimi sijaona machozi. Wacha uongo wewe.
Si mambo ya uongo. Si mambo ya uongo.
Anyway, kilichokuleta hapa ni nini?
ile Nimepitia pale ni mingi. Ni mingi sana.
Wanakutesa kwa sababu gani?
Kazi zangu zimesimama, bro.
Okay, wanakutesa kwa sababu gani?
Purity ndio huyo ametoroka, ameenda ushago. Familia yangu imeisha. Si ati huko ameenda kuna pesa, ni mimi bado anategemea. Unaona? Na wewe hukufanya kama mwanaume juhudi, umconvince tukae naye, na unajua niliachana na mambo mingi.
How comes uko nje kwanza, kitu ya kwanza tuanzie hapo.
Sasa niko nje na mama ya nani ameshikwa. Si ni yeye amepatwa na watoto? Si ni wao wanafanya uchunguzi? Mimi sihusikani, na ameulizwa kama mimi nahusikana na mambo ya watoto akasema mimi sihusiki.
Kwa hiyo ndo amesema husikani.
Yeye amesema mimi sihusiki na watoto.
Ndio ukatoka.
Ndio nikatoka.
Okay.
Na nikaona nisiende kuanza mambo ingine, nikuje tumalize maneno hapa bwana. Hata kama ni Ayubu ndamuomba msamaha bwana. Maisha imenisukuma sana. Maisha huko ndani si mchezo. Mimi naacha kazi zangu ndio hizo zimesimama. Jina ndio hiyo imechafuka everywhere. Watu wananiita mtu mbaya, wananiita kidnapper, wananiita terrorist. I'm not a terrorist. Biashara zimekwama. Just have come here that you help me through. Na hata wewe ukikaa chini wewe, you call yourself to a meeting, you can see even my truth. Mimi sihusiki na maneno kama hii. Mimi siwezi toka kwangu usiku na niko na kazi za kwangu, tuliachana na Ruth, niende nikaanze kutafuta mambo ya Yusufu. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Ayubu naweza hata mpoa pesa yangu nimwambie, "Shika, kama ni fare, enda kwenu." Mimi sina kinyongo na Ayubu bwana. Sisi wanaume tunatumia vibaya na wanawake. Tunatumia vibaya sana wanawake, bro. That is not good. That is not good.
So, kesi umemaliza ndani ama bado uko na kesi?
Kesi haijaisha, inaisha namna gani? Kesi haijaisha. Si ni pesa unalipa pale ya bond. Kesi haijaisha until uchunguzi ijulikane bwana.
So kilichokuleta hapa exactly ni nini?
Mimi nimekuja usafishe jina yangu. Sawa?
Jina, mimi nimechafua? Mimi sijachafua. Kama kuna anything, me, I even told you before you came here, nikakwambia there was a camera. Wewe mwenyewe ulichafua jina yako. So it's up to you ufanye kitu mzuri yenye itafanya jina yako ikuwe safi. Kwa sababu hata mimi siwezi side na wewe nisikwambia ati hauna makosa. Unaona? And if wamekuachilia, they know why wamekuachilia. Unaona? Kwa sababu kama ni mimi, for real, singekuachilia juu I still don't believe kama si wewe ulitumana na wale watu. Kwa sababu wewe ulikuwa unatusi hapa, unamwambia wewe maisha yako, wewe utajua si Mkenya. You used to say those words.
Yeah, I busted because out of anger. Ni hasira, bro.
You have to control your anger before it controls you.
That is 3 point something million zimeenda. Over 3.5 zimeenda. Eh?
Why?
Zimeenda.
Zimeenda kwa nini?
Na hii nikikoniwa na huyu mwanamke, huyu mwanamke ako katikati yetu ndio mbaya.
Sio. Sio Ile kitu unashindanga ukiita hapa ufumbafu, sijui unaitanga upumbavu.
Mimi si yuko mbaya.
Hiyo si ndio upumbavu uko nayo? Ulikuwa nayo?
Hiyo ni ufumbavu, bro.
Si ndio?
I've come to realize that I acted like a fool in a certain way.
So kama mwanaume
Pesa yangu ndio hiyo imeenda. Uhusiano yangu na Ajubu kama mwanaume mwenzangu.
Ukakosana na mama yako.
Mamangu tumekosana.
Ukakosana na mke wako.
Bibi ndio huyo ameshabeba watoto wangu.
Unaona?
Nikakosana na mama mkwe. Hebu angalia. Hebu angalia. What will it cost? Or rather, what will I do to retrieve all hii vitu zote nyuma? Nitafanya nini?
Nothing.
No, don't say nothing, bro. You started this and you're gonna end it.
So how do you expect me to end it? Wakati wewe mwenyewe you're not accepting the fact that you did a mistake and you're ready to rectify everything.
I'm ready to rectify everything, bro.
Then kama uko ready now.
I'm ready to rectify everything. I'm ready to send apologies even to whoever is watching this video. I'm here to send apology to everybody who I interfered and I have violated their rights. I'm here and I'm ready to apologize, bro. Life yangu inaumia. Mimi naumia. Mimi kama mwanaume saa hii sioni kama niko na mbele ama nyuma. Maisha yangu imevurugika. Just try to help me to settle everything, bro. Please.
Okay, unataka nikusaidie aje?
Please. Sasa hapa unaona hata tuliachana na wazazi not in good terms. Maneno ile aliongea akasema nitajua ni yeye alinibeba na kwa tumbo miezi 9. Angalia ile mambo nimeanza kupata. Tangu nishike huko hata mamangu hajakuja kuniangalia. Eh?
Atakuwa na hiyo nguvu wapi?
Hajakuja. Mimi ni mtoto wake, bro.
Unakumbuka ukikalia kiti hapo na unachukua msichana unamkalia, anakukalia juu, mamako akiwa amekaa pale, Mke wako akiwa amekaa pale.
Na hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga nilifanya. That is foolishness. Na sijui Ruth kama anatumia madawa, ile mambo mimi amenifanya, amenifuruka, mali yangu amefuruka, hata siamini. Na you used to tell me that niachane na huyu mwanamke. Behind the wewe unaniita unaniambia achana na huyu mwanamke. Sioni mahali mnapelekana. Kama unataka ndoa yako, wachana na huyu mwanamke. Sikusikia.
Sasa unaona?
Majuto ni mjukuu, bro. Majuto ni mjukuu.
Pole pole ndugu yangu. Pole.
I don't think that, sijui kama ile pain niko nayo uko nayo. I don't think and I don't understand. Brother, rekebisha maisha yangu.
Mimi nakuelewa.
No, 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 no. Just rectify my life, bro. My life. Yeah. Sahi I'm paining everywhere. Mwili wangu unaumia everywhere, bro. Huko napigwa, napigwa mambo hata sijui. Eh? Mambo sijui. Kutoka Monday niko nimewekwa ndani bwana. Nalala huko kwa giza. Nakuliwa na umbu huko. I have a maisonette there. I gonna just go and relax at my home. But that I couldn't do. Eh? Walinizuia huko bwana. Is that good? Where do you see this is good? Eh? Bro, hii ni kitu mzuri. It isn't good, bro. Eh. I've wasted my time. We would rather waste money than wasting time. Hiyo ni time yangu nimeharibu huko bure, bro. Eh? Time yangu nimeharibu bure. I've gathered nothing. At the end of the day my money has gone. Eh? Imeenda na mtu hata hatuna ukoo. Eh? Hata afadhali wewe unasaidia watu. Hiyo pesa yangu ningekuletea hapa, nikwambie keep it up, a good work, bro. Eh? Pesa yangu imeisha hivyo. Watoto ndio hao. Eh?
So sasa unaweza amini nasaidia watu.
Unasaidia watu, bro. Mungu akubariki. Mungu akubariki na akuweke miaka mingi, bro.
Boni, sikuwa unaongea hivi kwa sababu ya hiyo kesi uko nayo.
Si mambo ya kesi, si mambo ya kesi. Mwanaume ukiona mambo yako inaenda vibaya, you should sit down and you call yourself for a meeting. If you went to school, you should call yourself to a meeting na unaangalia kutatua ni wapi naenda vibaya. Eh? I'm trying just to fix out my life, bro. Eh? We? Biashara ndio hizo. Eh? Sasa how will I be able to convince my people that I'm not a terrorist? Eh? I didn't just Send thanks. Eh? Na wakapiga Ajubu huyu jamaa. Watajua how will they know until you set me free, until you try just to paint again my name. What is this, bro, man?
We hujui anything kuhusiana na hiyo maneno ya watu ya Ayubu kupigwa?
Okay. Sometimes I'm passionate. Sometimes mimi I usually sympathize with mtu nikiona amefinyika sana. Hata kuna neno nilikuambia hapa, wacha niachane na Ajubu. Nikitoka hapa neno la mwisho, if you try to remember, nilikuambia let us, wacha niachane na mambo ya Ajubu. Ajubu ajisimamishe maisha yake. 'Cause at the end of the day we've guessed here na mimi sijamsaidia. What I've just tried, I've tormented his brain. Nimemharibia wakati, nimeharibu time yake, nimeharibu energy. Hiyo wakati angekuwa ameenda kutafuta kazi huko, nimemharibia. Why? Because I had money. So nikaona mimi niko na pesa, nikaharibu wakati wa Ajubu. Whereby Ajubu hana pesa. Unaona? Hapo I did wrong. And I'm seeking out how to repent. Na niite Ajubu. Then we sit down and we resolve everything. Na namuwish a quick recovery mahali alipo. Na Mungu amweke. Na siku moja atakuja hapa akiri kwamba mimi sihusiki na maneno yake.
Na mama ya Ruth atatoa pesa wapi ya kuhire goons wa kwenda kumteka Ayubu?
A lady is a lady.
Maybe you guys collaborate.
Mwanaume. No. I didn't.
Unajua kuna wakati mwingine hapa mimi nilikuja kugundua baadaye wakati niliangalia video, niliona ulishika nyuma ya mama ya Ruth.
No.
Maybe inaonekana mlikuwa na maneno nyinyi pamoja.
No. I hate that lady. That lady akaangi kama ni mtu amekomaa. Namchukia sana. Na even up to today, huwezi niita meeting na huyo mama. You cannot. She is not respectful. Ni mama ana virtues, ana standards zake kama mkweo. Eh? Ni mama huwezi muita mother in law. The way she is just vomiting words here. Venye anaongeanga maneno machafu mbele ya watu. Eh? Mimi ni kama kijana yake lakini ataongea very rude language mbele yangu. That is a shame. Kwa hivyo mwanaume kutuma goods inahitajika pesa. Mwanamke kutuma goods anaweza watuma hata bure ama watafutie kitu kidogo. Mimi nikituma goods wanataka pesa, they demand more from me. Wacha nikwambie ukweli. Na mimi sina hiyo pesa ya kuharibu nitume goods. Ile pesa niko nayo labda niende nibembeleze bibi yangu arudi. Purity bwana. Mwanaume bila familia is vanity, ni nothing.
Wewe umewahi penda huyo bibi yako?
Nishampenda bro. Hapa tu nilikuwa naongea kiburi. Utakosaje kupenda mtu amekuzalia watoto watatu? Utakosaje kumpenda? Huh? Wacha nikwambie hapa ni kiburi tu.
Lakini tuseme ukweli Boniface, kwa sababu sasa umesema umeamua kusema ukweli.
Eh.
You are here to ruin Ayubu's life, right? Your mission was that to make sure that he lacks wife, he lacks kids, he lacks everything.
No.
Even if akikosa maisha ina shida.
Now from scratch. We pursued even to the point of DNA. Why did I just sit until I rest, or rather I wait for even their DNA?
Unakumbuka DNA ulisema uko na million unaweza pa slap na nini na million.
Ni sawa.
But huwezi kutoa 60,000 tufanye DNA.
Ni sawa. But I was not certain whether the children are mine ama ni wa Ajubu. Mimi sikuwa najua.
But 60,000 compared with a million, does it even make sense? Do you weigh, hebu jaribu kuziweigh zote mbili.
It doesn't make sense.
Then
It doesn't. Na Biblia inasema, pride goes before a fall, brother.
hebu sikia hiyo roho yenye ulikuwa nayo.
Huh?
So you understand why you're falling right now?
Yes, I understand. To all, it is just about my mischief. Si ati ni mtu ameni, ni mimi mwenyewe. Na Biblia inasema if we admit our sins, we admit and we agree these are our sins, God is willing to forgive us and to give us another life, a new life. Bro. What? I don't think whether nitarepeat maisha kama hii. Eh? Ruth angekuja kwa maisha yangu singekuwa saa hii hivi. Ningekuwa hata hatungejuana na wewe.
Kweli?
Jesus Christ. Huh?
No problem.
Sasa natoka hapa nikienda hospitali. Imagine. Eh?
Tafanya hivi.
Aya, mimi huyo mama mkwe, mimi sijui mahali anakaa, anahamia. Mimi sijui. Nilikuwaje nimempelekea watoto kwake?
Mimi tangu atoke hapa, I blocked her. Nitampigia tuungane na goons kuendea Ajubu tumchape na watoto. Watoto, children are innocent. Bro, children are innocent. Those are like even my children. I cannot do something to harm the children. I cannot. Siwezi. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Eh? Haya, ni furaha gani niko nayo nihusike na huyu mama mkwe, twende tukachukue watoto? Furaha gani niko nayo? They have consumed my money. Up to date, we are not in good terms. We are not communicating. Hatuongei na wao. Mimi siongei na Ruth. Even I blocked her. Huh?
So umesema mama ndo amekutoa ndani wakati amekuja akasema aka nini?
Alikuwa No.
So maybe you guys have a deal.
Mama ameulizwa na polisi. Mimi sijaongea naye. Sijaongea naye. Ni kuulizwa ameulizwa.
But mama alisema huyu msichana alikuwa anaongea naye akiwa ndani.
Huh?
But anyway, sijui hizo story. Na ninataka sana ofisa akikuja hapa akuwe na wewe, kama uko free uko nje unaweza kuja uongee ndo tuweze kujua ni nini kinaendelea. Haina shida. If you want to be free, you're gonna be free. But you're gonna set yourself free, not me. Because mimi siwezi kuweka free, bro. You understand that?
We are wasting a lot of time. I've wasted a lot of time. And you usually know time wasted never regained. Unajua hivyo tu. You know that. Na nimekuja hapa with a meek and a humble heart. Just we talk everything. Eh? Tunaongea, tusuluhishe hii maneno. Eh? Unaona Ajubu ako huko, mimi sijui nani amemuumiza, sijui amemuumiza kiwango gani, sijaenda kumuona. Hata unafaa kuniambia twende tukaone Ajubu, nione venye yako. You see? Mimi ni binadamu kama yeye bwana. Eh? The pain he is going through, the pain I'm experiencing today.
Anyway, ni sawa kwa sababu nilikuwa na haraka kidogo ya kwenda mahali pengine. Nitakuruhusu basi we uende. Ikifika ni umesema unarudi nini kesi kupiga kesi lini tena? Kesho unarudi huko tena?
Kesho lazima niende.
Okay. Ni sawa. Usijali, this office is here. You understand that one. We always appreciate you guys for coming. Usijali. Wakati umeamua kuchange, Mungu ako na wewe, si mimi. Mimi nakusaidia tu mahali naweza. Asante kwa kuappreciate pale penye umesema nasaidia watu. Maana umeishi kusema mimi ndo naharibu ndoa.
I've come to understand that you are helping many people.
Kweli?
Na mipango ya kando, it is ruining many families.
Kweli?
Yeah. Na we men, we just fall prey kwa hao watu wa mipango ya kando. At the end of the day, mnaona wanaume ndio wabaya. Unaona? Yes. But just try to educate men waachane na mipango ya kando. Hakuna mahali inapeleka watu. Hakuna. At the end of the day, you become a loser. Wakati unajipiga kifua, sijui uko na mabibi, uko na nini, at the end of the day, you are the loser. Yes. Mwanamke atatoka kwako aende atafute tu jangili lingine wakae nayo. After that hivyo. And the trend continues. Unaona?
Pole ndugu yangu. Asante sana kwa kuja. Mungu akubariki. Kuna kitu yote unaweza kutaka kusema ya mwisho kabla labda tujamaliza end video?
No, saa hii Uchunguzi iendelee kwanza.
Kwa sawa.
Wacha uchunguzi iendelee kwanza.
Lakini according to wewe you don't think kama uko guilty.
I don't see, not thinking I'm not guilty. I'm not guilty.
You are innocent.
I'm innocent.
Asante sana my people, thank you for your time. Na appreciate sana kwa sababu Bwana Boniface amekuja hapa amesema yale amesema, umemsikiza. Na sijui according to wewe how will you judge? Mimi siwezi nikajudge, mimi I just report. Na mahali penye anasaidia Mungu anabariki. Asanteni kwa kuwa wana True K TV, One Kenya, One Love. Is it One Kenya or One World? I think the whole nation or the whole world knows that this is a true television. Thank you.